Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto saba. Tunampenda sana, kwani tangu utotoni alidumisha nidhamu na hali ya kuwasaidia watu. Katika mwaka wa 1980, Lowine alijiunga na shule maarufu ya chekechea iliyoitwa Nyanzo. Shule hii ilikuwa takribani maili 4 kutoka nyumbani kwetu. Kutokana na hali yake masomoni, alijitahidi vilivyo kufika shuleni kila siku bila kuchelewa. Kwa miaka 2 mtawalia, aliibuka mwanafunzi bora katika kila mtihani. Walimu wake walimpenda sana kwa sababu ya jitihada zake. Akiwa na umri wa miaka 7, Lowine alijiunga na shule ya msingi ya Makinika. Shuleni humo, bidii yake iliimarika hata zaidi. Aliibuka mwanafunzi bora zaidi katika masomo yake hadi darasa la 6. Aliwahi kupokea tuzo mbalimbali kutoka kwa watu mashuhuri nchini. Nidhamu yake ilikuwa ya kupigiwa mfano. Wanafunzi wengi walimheshimu sana kutokana na tabia yake njema. Aliwatii walimu wake wote nao wakampenda sana. Alizidi kunawiri mwaka baada ya mwaka kwa sababu ya nidhamu hii. Muhula wa pili, katika darasa la 6, Lowine alichaguliwa kuwa kiranja wa darasa lake. Kama kiranja, aliwaunganisha wanafunzi wa darasa lao, wakawa kama watoto wa familia moja. Darasa hilo lilifanya vizuri sana na kuchukua nafasi ya kwanza. Nafasi 10 za mwanzo zilichukuliwa zote na wanafunzi wa darasa lake kwa muda wote alipokuwa kiranja. Ufanisi huu ulitokana na kazi nzuri ya ndugu yangu Lowine. Alipofika darasa la 7, alichaguliwa bila kupingwa kuwa kiranja mkuu wa shule yetu. Kila mwanafunzi alifurahishwa na kuteuliwa kwake. Nami kama nduguye nilifaidika kama mtegemea Mungu anavyofaidi. Ninakumbuka aliposimama kuhutubia shule nzima kwa mara ya kwanza. Wanafunzi wote walinyamaza mithili ya maji mtungini wasipitwe na maneno matamu ya ndugu Lowine. Mawaidha aliyotupa yalituacha machozi yakitiririka njia mbili mbili kwa furaha ya kuteuliwa kwake. Kwa kweli, shule ya Makinika haitawahi kupata kiranja mkuu kama Lowine. Kila mwanafunzi alikiri. Juhudi zake zilifanya shule yetu kuwa bora zaidi. Mwaka huo, takribani wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE walipata alama bora zaidi za kuwawezesha kujiunga na shule maarufu za kitaifa. Katika shule ya upili ya kitaifa ya elimu aliyojiunga nayo, Lowine, bidii yake ilizidi kudhihirika. Alifanya mtihani wake wa kwanza katika kidato cha kwanza na kuzoa alama zote. Hata walimu wake hawakuamini. Walimuenzi na kumpenda sana. Alichaguliwa kuwa kiranja wa kidato cha kwanza. Michezoni pia alinawiri si haba. Alipata tuzo kwa kuwa mchezaji bora chipukizi katika mchezo wa raga. Katika kidato cha pili, alivunja rekodi kwa kuchaguliwa kuwa kiranja mkuu wa shule ya kitaifa ya elimu. Alipofanya mtihani wa kitaifa wa KCSE, Lowine alizoa alama ya A Katika masomo yote. Miaka 2 baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Nairobi ambapo alisomea uhazili na akahitimu baada ya miaka 6. Baada ya kufanya kazi kwa miaka 2, alijiunga na Chuo Kikuu huko Marekani kusomea shahada ya udaktari na uzamili. Ndugu yangu alimaliza masomo yake, akarejea hapa nchini na sasa ni daktari mkuu wa kuigwa duniani, kijijini kwetu na viunga vyake. Amekuwa kijana wa kuenziwa na wote. Juzi nimesikia jirani akimtaka kijana wake amuoe.